Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni julai 10, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kuangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele tunaanza na habari inayosema wezi waua mtoto wakisaka fedha za TASAF. Wezi waua mtoto wakisaka fedha za TASAF alizopewa mama yake mzazi. Hiyo ni habari inaendelea kwenye kurasa za ndani. Lakini Songwe yatajwa kuathirika biashara haramu ya binadamu. Hiyo ni Songwe yatajwa kuathirika na biashara haramu ya binadamu. Hiyo ni habari inapatikana kwa kina kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini habari kuu kwenye gazeti la Nipashe ni habari inayosema kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga. Hiyo ni habari inasema kilichojificha matukio ya watoto kujinyonga. Wataalamu wa saikolojia, viongozi wa dini wataja sababu zinazoshtua. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hao ni wataalamu na wanasaikolojia, viongozi wa dini wataja sababu zinazoshtua. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini Mwinyi ataka Afrika iongeze nguvu vita kuikabili rushwa. Mwinyi ataka Afrika iongeze nguvu kuikabili rushwa. Ndege ya ATCL mpya mizigo yaanza safari. Ndege mpya ATCL ya mizigo yaanza safari. Hiyo ni habari njema kwa Watanzania na wafanyabiashara. Ndege sasa mpya ATCL yaanza safari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Uelekeo kwa asubuhi ya leo kwenye kurasa za mbele. Yenyewe inaanza na habari inasema Samia haachi kitu, anunua zana za kisasa za kuokoa majeruhi wa ajali. Anunua zana za kisasa za kuokoa majeruhi wa ajali, zinanyanyua magari, zinakata vyuma na kunasua watu walionasa. Hili ni gazeti lako la Uelekeo. Huyo ni Rais Dr. Samia sasa anunua zana za kisasa za uokoaji. Lakini kuna habari inayosema hoteli nyumba za waka moto, achia shoka, kamata mizinga. Hili ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Ajenga majengo 175 ya hospitali. Huyu ni nani? Ni Rais Dr. Samia. India kutoa trilioni 1 kwa maji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Uelekeo, kuna habari inayosema utamu ligi kuu wa noga. Utamu wa ligi kuu wa noga. Hizo ni mbio za usajili ligi kuu Tanzania bara, sasa utamu wa noga. Mambo yanazidi kuwa mwendo mdundo katika usajili wa timu za ligi kuu Tanzania. Singida Fountain Gate imemtambulisha beki chipukizi ya Haya Mbegu. Au ni Singida Fountain Gate, zamani ilikuwa Singida Big Stars, sasa hivi ni Singida Fountain Gate. Sasa yamtambulisha beki kisiki ya Haya Mbegu. Imemsajiliwa kwa mkataba wa miaka 3, huku Simba wakimtambulisha mlinzi Shefondon Malon kutoka Cameroon, kwa kuchezea timu ya Cotton Sport zamani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini wakili Yanga aitwa FIFA. Pazi yaihenyesha timu ya outside. Pazi yaihenyesha timu ya outside. Lakini Azam ajinoa Tunisia. Au ni Azam Sport Club wajinoa Tunisia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo kwenye kurasa za michezo. Na kuachana gazeti la Uelekeo, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti lenye linaanza na habari inayosema Robertinho tatu zinatosha kabisa. Robertinho tatu zinatosha kabisa. Huyu Malone huyu hapa sasa zamu ya Brazil. Huyo ni Robertinho asema Shemalon sasa anatosha, sasa hivi ni zamu ya Brazil. Lakini kuna habari inasema hii ya Mayele ni kufuru. Hii ya Mayele ni kufuru, awekewa ofa shilingi bilioni 2 mezani. Gamondi kaanza kupitia mafaili. Huyu ni kocha mpya wa Yanga baada ya kutua nchini Tanzania, sasa kawekewa mafaili mezani. Huyu ni Gamondi. Lakini kuna habari inayosema Mwinuka Mbabe gofu Lake Energies. Mwinuka Mbabe ni gofu Lake Energies. Jicho la mwewe limetua mastaa bongo walivyokula bata. Hilo ni jicho la mwewe linasema mastaa bongo walivyokula bata. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti kuna dili la Onyango. Dili la Onyango lipo hivi ya, lakini kwa Lukaku ni pesa yako tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanaspoti. Na kuachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Mwananchi kwa asubuhi ya leo, na lenyewe linaanza na habari ukurasa wa 4 inasema kukwama upanuzi Mloganzila chanzo kusuasua kwa huduma. Kukwama upanuzi Mloganzila chanzo cha kusuasua kwa huduma. Sababu za hoteli 5 kuungua moto Zanzibar. Hii ni balaa na ni masikitiko kwa wakazi wa Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 inasema sababu hoteli 5 kuungua moto Zanzibar. Lakini kuna agizo la waziri mkuu la Gota. Hiyo ni habari kwenye ukurasa wa Mwananchi inasema agizo la waziri mkuu la Gota ni la kutaka mafuta kwa mikoa ya kaskazini na kusini yachukuliwe bandari ya Tanga. Mtwara, wadau waibuka wakieleza ugumu katika utekelezaji, waja na mapendekezo mapya ya kumaliza tatizo. Hilo ni agizo la waziri mkuu kwa kuwataka wadau wachukulie mafuta bandari ya Mtwara na Tanga. Sasa agizo limegoma. Lakini Dedi Rorya achongewa kwa Samia. Huyu ni Dedi Rorya wa Rorya achongewa kwa Samia. Mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Rorya mkoani Mara Abdul Mtaka ameingia kwenye anga za wakimbuza. Huyu ni Dedi aingia kwenye anga za wakimbiza mwenge, adaiwa kuonyesha ukaidi na dharau. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwananchi. Lakini Askofu Rugambwa ateuliwa kardinali. Askofu Rugambwa ateuliwa kuwa kardinali. UDOM yazalisha shanga za kioo. UDOM yazalisha shanga za kioo. Hiyo ni habari ukurasa wa 13 wa gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, na lenyewe linaanza na habari inasema India kuwekeza trilioni 1 huduma za maji. India kuwekeza trilioni 1 huduma za maji, huku CCM yaazimia mambo matatu uwekezaji bandari. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. CCM yaazimia mambo matatu uwekezaji bandari. Tanzania yataka mbinu kukabili rushwa. Hoteli 5 za ungua moto Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Simba Kalia asimulia chimbuko kuwa kiongozi. Huyu ni Simba Kalia asimulia chimbuko kuwa kiongozi, asema alivyo ni malezi ya wazazi JWTZ. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Rais Samia ampongeza Rugambwa kuwa kardinali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari inayosema kustaafu magonjwa sugu sababu kuugua akili. Hiyo ni habari ukurasa wa 12. Inasema kustaafu na magonjwa sugu sababu ya kuugua akili. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye kurasa za nyuma za gazeti la Habari Leo kuna habari inayosema Simba yafanya kufuru. Huu ni usajili wa Simba wafanya kufuru. Lakini Gamondi kufyeka Juma na Bangala. Huyu ni kocha mpya Gamondi sasa kufyeka Juma na Bangala. Lakini Dullah Mbabe atamba kumchapa Katompa. Dullah Mbabe atamba kumchapa Katompa. Lavalava amsifu Diamond Platnumz. Hiyo ni habari ukurasa wa 21 wa gazeti lako la Habari Leo. Huku JKT Queen kuanza na Kenya CECAFA. Hiyo ni habari ukurasa wa 23 wa gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Leo, na lenyewe linaanza na habari inayosema Papa Francis amteua Askofu Rugambwa kuwa kardinali. Hoteli 4 nyumba moja za teketea moto Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Samia atoa bilioni 574 kupanua kiwanda cha sukari cha Kilombero. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. DC ahimiza uwekezaji Kilombero. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Mgeni rasmi miaka 60 ya JKT ni Dr. Raisi Samia Suluhu. Wananchi watakiwa kuiamini serikali. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Leo. Lakini kwenye kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Leo tunaanza na habari inayosema Watanzania Wajerumani wang'ara Griti Ruaha Marathon. Lakini nafasi ya 3 Shemalon kucheza Simba. Nafasi 3 Shemalon kucheza Simba. Boko aipasua kichwa Simba. Ni mvutano wa Boko aondoke, Boko abaki. Lakini hapa kuna Shemalon akiwa usajili mpya wa Simba Sport Club.
Feitoto mechi na Yanga ni ngumu. Huku ni kuelekea ngao ya kombe la jamii. Sasa tunasema Feitoto mechi na Yanga ni ngumu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini kuna habari inayosema England under 21 mabingwa Euro 2023, Chelsea yamtaka Balogun. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Tanzania leo, tuangazie gazeti lako la Jamvi la Habari na lenyewe kwenye habari hizo pia kipaumbele linaanza na habari inayosema Barrick North Mara wa ukuna mwenge wa uhuru. Barrick North Mara wa ukuna mwenge wa uhuru. Utekelezaji wa miradi yake kwa jamii yawa kivutio kikubwa. Kiongozi wa mbio za mwenge asema mradi wa maji Nyamongo umekidhi vigezo vyake. Mradi huo wa maji Nyamongo unahudumia wanavijiji 35,000, umegharimu shilingi milioni 999 kutoka fedha za CSR kuwezesha wanawake zaidi kugombea. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini CCM yatia mguu sakata la bandari. Hilo ni gazeti la Jamvi la Habari. CCM yatia mguu sakata la bandari. Na kuachana kwenye kurasa za mbele za gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie kurasa za nyuma za michezo na burudani. Gazeti la Jamvi la Habari linaanza ni NMB ya washika mkono mashabiki wa Yanga. Habari inasema NMB kuwashika mkono mashabiki wa Yanga. Lakini Kajala ataja sababu za kutunza tatuu za Wema. Kajala ataja sababu za kutunza tatuu za Wema. Hiki hapa kitasa kipya cha kazi Simba. Azam FC kuanza na Yanga. Hiyo ni ngao ya jamii. Inasema Azam FC kuanza na Yanga. Matajiri wa daa Azam msimu mpya 2023-2024 watafungua keti yao ya kwanza kwa kucheza na Yanga kati ya mchezo wa ngao ya jamii. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Jamvi la Habari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana gazeti la Jamvi la Habari, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo. Nasema Rais Samia ampongeza Askofu Rugambwa kuteuliwa kuwa kardinali. Ndege ya Tanzania iliyokuwa imeshikiliwa Uholanzi yarejea nchini. Mradi wa uboreshaji usalama miliki za ardhi suluhu kwa migogoro. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia kuongoza miaka 60 ya JKT leo, kushuhudia mafanikio lukuki yaliyofanywa na jeshi hilo la kujenga taifa. Yapo mafanikio katika miradi ya ujenzi, kilio na ufundi ambayo yanaonesha dhana ya kujenga taifa. Masauni awaonya wanaotumia vibaya uhuru wa kujieleza. Hilo ni gazeti lako la Mwanahabari. Masauni awaonya wanaotumia vibaya uhuru wa kujieleza. Hiyo ni habari kwenye kurasa za gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye kurasa za nyuma gazeti la Mwanahabari inaanza kuandika mwanasheria wa Yanga au la FIFA. Mwanasheria wa Yanga au la FIFA. Jemedari Saidi afunguka kuhusu ishu ya mabosi Simba kumpangia kocha kikosi. Jemedari Saidi afunguka kuhusu ishu ya mabosi Simba kumpangia kikosi. Feitoto ahidi makubwa Azam. Mrithi wa Kisinda atajwa. De Gea aondoka Manchester United baada ya miaka 12. Huyu ni mchezaji ambaye amekaa muda mrefu Manchester United. De Gea sasa aondoka Manchester United baada ya kukaa miaka 12. Lakini vita ya ngao ya jamii, huku kuna Feitoto na huku kuna Mayele ndani ya Yanga wakutana Tanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kuachana gazeti la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kwa asubuhi ya leo. Kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari inayosema Majaliwa acharuka kasi ndogo ujenzi wa kituo cha afya Mtwara. Mneki Mlao awataka vijana kumsemea Rais Samia bila woga. Lakini miaka 60 ya JKT taifa limejengwa. Rais Samia kuhitimisha kilele cha maadhimisho leo akishuhudia makubwa yaliyofanywa na JKT kwa namna ilivyoshiriki miradi mingi ya ujenzi, kilimo, ufugaji na ufundi, imehairisha dhana ya kuwa jeshi la kujenga taifa. Lakini Ikulu Chamwino ni moja ya historia na kielelezo cha kazi kubwa iliyofanywa na JKT nchini. Lakini kuna habari inayosema chama tawala Rwanda chaipa kongole TPA kwa ufanisi wa bandari. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti la Wamachinga asubuhi ya leo, kuna habari inayosema FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga kwa shughuli muhimu. FIFA yamteua mwanasheria wa Yanga kwa shughuli muhimu. Hatima ya Mayele kujulikana leo Yanga. Hatima ya Fiston Kalala Mayele kujulikana leo Yanga. Lakini kuna habari inasema Shemalon Fondo ni mchezaji mpya wa tatu Simba. Hiyo ni usajili wa Simba huku Yanga wakiwa kimya. Walimtambulisha tu kibabage, lakini huku kuna Shemalon Fondo naye ni mchezaji wa Simba.
Lakini kimataifa, Fernando Chelsea watajuta kumuuza Monti. Fernando Torres wasema Chelsea watajuta kumuuza Torres. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikivu mwema na kwaherini